Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andygunyu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya ndoa yako sehemu ya 4. Bila shaka katika ndoa kuna mambo mawili yanayoangaziwa: kufanana na kufaana. Kuna mambo mawili huangaziwa: kufaana na kufanana. Na kufanya, unatumia mbinu gani kujua kwamba wewe umefanana na huyo aliye mwanandoa mwenzako? Unatumia mbinu zipi kujua kwamba hakika wewe umefanana na mkeo, wewe umefanana na mumeo? Unatumia kanuni gani inayokuonyesha kwamba wewe umefaana na mumeo, wewe umefaana na mkeo, ikimaanisha mkeo amekufaa, mumeo amekufaa, au wewe umemfaa mumeo, au wewe umemfaa mkeo? Ni mbinu gani hutumika? Kwa kuwa ili iwe ndoa ni mambo mawili ya kuzingatia: kufaana na kufanana. Kufaana maana yake bila wewe yeye hayupo, na bila yeye wewe haupo. Hiyo ndo maana ya kufaana. Kwa maana ya maelezo ni kama vile kiwanda na mfanyabiashara, kwamba pasipo kiwanda hakuna mfanyabiashara, pasipo mfanyabiashara hakuna kiwanda. Pia kama vile kuku na yai, kwamba pasipo kuku hakuna yai, na pasipo yai hakuna kuku. Ndiyo maana ya kufaana, kwamba pasipo mumeo wewe haupo, na pasipo mkeo wewe haupo. Hiyo ndiyo maana ya kutazama kufaana. Ni lazima uketi pamoja kwa uwepo wako huo. Pia katika kufanana, ili uketi pamoja ni lazima mfanane. Unatumia mbinu zipi kufanana? Na bila shaka kila mbinu unayotumia ili ufanane na mumeo na mkeo iko sawa. Ndio maana katika Mungu kuna mbinu moja tu inayoitwa uwepo. Katika Mungu kuna mbinu moja tu inayoitwa uwepo. Uwepo wako ndio mbinu pekee ya wewe kufanana na mumeo, ya wewe kufanana na mkeo, ya wewe uliye katika ndoa kufanana na huyo aliye mwanandoa kwa 100%. Uwepo. Kwa kuwa uwepo upo katika sifa ya kiungu. Uwepo una sura ya kiungu, na sura ya kiungu ni ule upekee wake wa kuwa mwenyewe usio na kingine chochote kinachoweza kuwa yeye.
Sifa ya kiungu, kanuni ya kiungu, sura ya kiungu ambayo ndiyo uwepo, ni kuwa pekee mwenyewe isiyo na kingine. Hiyo ndio sura ya Mungu, yani sura ya uwepo, na kukufanya ili kwanza uwe mwanandoa ni lazima ufanane, uwe na sura ya utawala, ikimaanisha ya kipekee iliyo mwenyewe isiyo na kingine, ili mwingine asichukue nafasi yako pale ambapo utafika katika hatua ya kutazama kufaana. Na ndio maana popote pale ulipo, kwa jinsi ya uwepo wako, hiyo sura ulionayo ndo ile sura ya kiungu. Ndio maana imeitwa umefanana au ni mwenye sura ya kiungu, ikimaanisha kwamba kwa jinsi ya uwepo wako hivyo ulivyo, mwanamume au wewe mwanamke, wewe mume, wewe mke, kwamba ni wa pekee mwenyewe usio na kingine katika upekee wako huo ulionao. Na kwa maana hiyo kusiwe na kingine cha kutazamiwa kitakacho kuwa wewe na kuchukua nafasi ya upekee wa sura ulionayo, ikimaanisha ya jinsi ya uwepo wako ulivyo hapo popote ulipo, kwa mwonekano wako huo huo ulio nao. Na kwa maana hiyo ya sura ya upekee ndiyo iliyofanana na huyo mkeo, ndiyo iliyofanana na huyo mumeo. Kwa hiyo umefanana sura hiyo ya kiungu katika muonekano wa jinsi ya sifa yake ilivyo, kwamba hakuna mwingine isipokuwa wewe mwenyewe uliye na sura hiyo, uliye na muonekano huo, uliye na jinsi hiyo, na kufanya ukawa na thamani katika ukubwa wake hapo ulipo, ukawa na thamani, kwani ni wa pekee peke yako katika jinsi ya hivyo hivyo ulivyo hapo ulipo. Hiyo ni katika Mungu, jinsi wewe ulivyofanana na kufanya uwepo wako umetosha kuwa umefanana na mke wako, umefanana na mume wako, ikiwa na maana kwamba pasipo wewe mume, huyo mke hayupo. Kwa upekee huo ulionao, tena upekee wa pekee kwenye vyote, kwa kuwa ni mmoja tu upo katika ulimwengu wote. Pasipo wewe mke, huyo mume hayupo. Hiyo ndiyo maana ya sura ya kufanana, au ndio maana halisi ya kufaana. Kufaana kwako kumekuja katika kufanana kwa sura, kwa kuwa ili ufae sehemu fulani ni lazima sura ifanane na hapo, na sura inafanana na hapo kwa uwepo huo ulionao, kwa kuwa uwepo pekee ndiye iliyo sura ya Mungu yenye sifa ya kiungu, kwani katika ulimwengu wote ni sura moja tu iliyopo, ikimaanisha sura ya Mungu. Na sura ya Mungu ni kanuni ya jinsi inavyoonekana, kwamba ni ya pekee, iliyo yenyewe, isiyo na kingine. Ndivyo wewe hapo kwa jinsi ulipo, ulivyo hivyo hivyo, ndivyo ulivyo pekee, hiyo sura mwenyewe isiyo na kingine, ikimaanisha kwamba chochote kile kingine hakuna namna ya kufanya kiwe wewe, hakuna, iwe ni kwa harufu, mavazi, rangi, katika kuonekana, hakuna chochote kinaweza kuwa wewe. Na hiyo ndio sifa ya uwepo wako hapo ulipo, na kukufanya ukawa na sura moja ya kumfaa huyo mumeo, ya kumfaa huyo mkeo. Kwa hiyo mengine yote si shaka, ikimaanisha kwamba hapo ulipo wewe umefanana na mumeo kwa 100%, ikimaanisha kwamba mume wako amefanana na wewe kwa 100%, si kwa jambo lolote, bali kwa uwepo wako hapo ulipo, kwa kuwa uwepo wako ndio ulio na ile sura ya kufanana na huyo mumeo, ya kufanana na huyo mkeo, ya kumfaa huyo mumeo, ikimaanisha kwamba pasipo wewe mke katika jinsi hiyo hakuna mume hapo. Pasipo wewe mke mume katika jinsi hiyo ya uwepo wako hakuna mke hapo. Huyo mume amekufaa, huyo mke amekufaa, tena mmefanana kwa asilimia zote. Haijalishi anaonekana vipi, haijalishi umeona nini, haijalishi harufu yake iko vipi, rangi yake, kabila lake, taifa lake, dini yake, dhehebu lake, vyovyote vile, kwa jinsi ya kuonekana kwako, ya kuonekana kwake, bali huyo mumeo amekufaa, huyo mkeo amekufaa, kwa kuwa hakuna mwingine wa kuchukua upekee wa umume au wanamume wako. Hakuna mwingine wa kuchukua au wa kuwa wanamke wako wa jinsi hiyo ili amchukue mke wako, ili amchukue mume wako, kwa kuwa jinsi ulivyo, kwa jinsi vyovyote vile, hakuna katika Mungu wa kuwa wewe mwanamke ulipo hapo, wewe mwanamume ulipo hapo, wewe mume ulipo hapo, wewe mke ulipo hapo, haijalishi. Hata mwanamume abadilishe viungo vipi na kuweka vya kike kama jinsi ulivyo wewe hapo ulipo, hawezi kuchukua wanamke wako wa jinsi ulivyo katika upekee wako. Hata mwanamke ajibadilishe vipi na kuwa katika mwonekano wa kiume, kamwe hawezi kumchukua mke wako. Hata vifaa vipi viwe vingi vipi vyenye mwonekano wa maumbo yako havitachukua upekee wa wanamke wako hapo ulipo, wa wanamume wako hapo ulipo, kwa kuwa wewe ni wa pekee katika jinsi ya uwepo wako. Ninaongea na wewe popote pale ulipo, usishake kuhusu chochote. Mume wako ni mume wako tu, hana sehemu nyingine katika jinsi ya uwepo wa kuwa mume zaidi ya katika uwepo wako wewe mke, kama vile huna sehemu nyingine zaidi katika uwepo wake yeye mume wako. Basi kwa jinsi hiyo wewe uko vema kwa huyo mumeo, wewe uko vema kwa huyo mkeo, ikimaanisha kwamba hakuna chochote kilichokuzuia wala kupingana na wewe kwamba kitachukua nyota yako, kitachukua jinsi yako ili mumeo amfuate yeye. Hakuna katika Mungu, katika uwepo huu hakuna. Ili ampate mke wako hakuna, bali atampata wa kufaana na yeye huko huko. Kama amebadilisha jinsia, atampata aliyebadilisha jinsia. Ndio maana wewe uliye mwanamume katika jinsi hiyo, wewe uliye mwanamke katika jinsi hiyo, au wewe popote pale kwa jinsi hiyo ya furaha ya raha yako hapo ulipo, umemfaa huyo mumeo, umemfaa huyo mkeo, upo katika ndoa kwa kuwa wewe ndiye vema ya ndoa yako, ikimaanisha uwepo wako hapo ulipo ndio vema ya ndoa. Ni wakati katika jinsi ya kupata furaha na pumzisho la ndoa yako, na kwa jinsi hiyo pumzisho hili la jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, kwa neno hili ndio iliyo pumzisho au raha ya ndoa yako kwa huyo mumeo, kwa huyo mkeo, kwa kuwa mumeo hatatoka kwako wala mkeo hatatoka kwako, ni wa kwako. Kama jinsi wewe hutatoka kwa mumeo wala hutatoka kwa mkeo, kwa huo upekee wa jinsi ya sura ya uwepo wa kuketi kwako hapo ulipo. Basi kwa maana hiyo ninakupa pumzisho hili na raha ya ndoa yako iwe pamoja nawe popote ulipo, Raha ya ndoa yako isikome hapo ulipo. Raha ya mafanikio yako ya ndoa isikome hapo ulipo. Kufurahia mume wako, kumfurahia mke wako, kufurahia umume wako, kufurahia kuwa mke. Hivyo hivyo ulivyo, usishake. Pumzisho hili lipo na wewe hapo ulipo katika kufurahia ndoa yako. Pokea pumzisho hili na raha ya pumzisho hili langu nililokupatia iwe pamoja nawe.